Baba, nakushukuru kwa kweli ni mwema. Asante kwa ajili ya saa nzuri hii ambayo ni ya pekee ambayo Bwana umetupa. Ni kwa ajili ya hiyo Baba tumejikusanya chini ya dari ya nyumba yako ili Bwana ukapate kusema nasi. Mioyo yetu tumeifungua na tukaiweka wazi mbele zako ukatufundishe. Kwa utukufu wako Baba, natiisha kila nafsi iliyoko mahali hapa ili Bwana ukapate kuitendea kama jinsi ambavyo Bwana ulivyokusudia katika siku ya leo. Roho Mtakatifu, natiisha nafsi zote chini ya uongozi wako, chini ya mamlaka yako, ili ukapate kuhusika kwa jinsi ya pekee kwa ajili ya kutuhudumia jioni ya leo. Malaika mnaotumika pamoja nasi katika ibada hizi, tunajiweka wakfu mikononi mwenu tukiomba mkapate kutenda yale ambayo mmekusudia kutenda, kutuhudumia na kutumika kwayo katika madhabahu hii. Katika jina la Yesu Kristo twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Sasa na wakati huu neema yako Bwana ikawe pamoja nasi katika kujifunza. Roho Mtakatifu kasimame kama mwalimu na kutufundisha ili akapate kuingia ndani ya mioyo yetu yale ambayo Bwana umekusudia, tukapate kuyapokea kwa ajili ya utukufu wako na tukapate kuyaishi pia, ili Bwana ukapate kujitukuza na hatimaye siku ya mwisho tukapate nafasi ya kuweza kukuona. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tena na wasalimu, naamini kwamba tuko salama na ndio maana Bwana ametuwezesha kufika katika nyumba yake jioni ya leo. Siku hii ya Ijumaa huwa tunajifunza uhakika wa wokovu. Tunajifunza namna ya kuishi katika wokovu ambayo Bwana ama tumeokolewa kwaye. Na tuko kwenye vipengele ambavyo vile ambavyo tunapaswa kuvifanya, yani katika maisha yetu sasa katika wokovu kuna zile hatua ambazo tunatakiwa kwenda nazo na ama kuishi katika hizo ndizo ambazo tunazozitazama na kuziangalia ili tuweze kuona kama ni hatua zipi ambazo Roho wa Mungu atakuwa anatufundisha tuweze kuona tunakaaje katika wokovu. Kama hujamjua Yesu, yani kabla hujaokoka, usipokuja kanisani, kwa sababu jina lako haliko kwenye kitabu cha uzima. Na kwa sababu jina lako haliko kwenye kitabu cha uzima wakati ambao hujaokoka, wewe hata ukahudhuria kanisa la watu waliookoka, ukahudhuria makanisa yale ya kanisa lolote utakalohudhuria, hudhuria tu, lakini kwa Mungu hakuna picha inayojionyesha ya wewe. Fanya vyote utakavyoweza kufanya, lakini picha ya kuonyesha kwamba, yani kupokelewa, inakuwa haipo, kwa sababu ratiba yako ya mwanzo wako na Mungu huanza siku umeokoka. Ndio maana tunasema kuzaliwa kwa mara ya pili, yani kwamba unazaliwa sasa ili uweze kutambulika katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu tangu Adamu alipoanguka, alipoachana na Mungu, kwamba wote waliopita baada ya Adamu mpaka na sisi na wale wanaozaliwa ambao hawajampokea Yesu wako kwenye fungu la nje. Yaani wako kwenye fungu la aliyefukuzwa. Yaani kwamba wako kule porini kama ambavyo Adamu alivyokuwa amefukuzwa. Kwa hiyo mbele za Mungu bado hawatambuliki. Ni yule ambaye anayekuwa ameiruhusu damu ya Yesu sasa ikafanya kitu kwake, ndio ile damu ya Yesu inakuwa imemrudisha, damu ile ya ukombozi. Yaani unairuhusu damu ya Yesu kukomboe, kwa maana umeokoka, umeamini, umekubali, umeokoka na unayaishi sasa yale maisha. Sasa nikwambie kwamba siku hadi siku katika maisha yako ndio yanakuwa yanahesabiwa. Usije ukafikiri kwamba utapiga kona fulani, utafanya kitu fulani, eti Mungu hataona. Unaidanganya nafsi yako. Ndio maana nasema ni muhimu kuhudhuria mafundisho. Tusije tukakaa kwenye wokovu kama vile tuko kwenye, yani naweza kuja, naweza nisije, naweza nikija sawa, nisipokuja sawa, nimechoka siendi, nina hiki ambacho ndio cha muhimu, kwa hiyo siendi. Unapoacha kuifanya ile siku, kwa maana kwa Mungu siku yako haijaingizwa, hauja clock in kwenye swala la ibada. Na Mungu anaheshimu makubaliano kwamba nyinyi sijui mko kwenye dhehebu gani, mmekubaliana mtakuwa mnakutana Jumatatu na Alhamisi, anaiheshimu hiyo. Na unahesabiwa wewe uliye kwenye kundi hilo, kwamba wewe usifikiri kwamba Mungu hajui kwamba wewe uko wapi. Anajua. Anajua kwamba wewe amekupanda wapi na kwamba uko hapo. Hudhuria mafundisho ili uweze kuhesabiwa, mbali na kupokea, mbali na mafundisho yakusaidie, uhesabiwe haki katika amri hiyo mbele za Mungu. Sijui kama mnanielewa.
Kama kuna kitu unapaswa kuheshimu ni yale makusudi ya Mungu, amri zake Mungu, agizo lake Mungu. Yaani hata kama kuna kitu gani labda itokee tu kwamba ni basi. Mimi ukikutana na mimi barabarani ninavyokimbizaga gari nikimbize kwa ajili ya kuja kuwahi ibada. Ikitokea tu kwamba basi imeshindikana, ni kwamba na mbingu imeiona kwamba hili huwezi fika pale kwa wakati huu. Lakini nakuwa pia nilikuwa nimetoka kwenye kazi yangu, sio kwenye shughuli zangu. Hapo kuna wakati nilienda kufundisha kule Buza saa 8:30 bado niko Buza. Saa 9:30 tunaanza ibada Jumapili hapo. Saa 8:30 ni sali moja nitoke huko Buza. Na ndio mara yangu ya kwanza mimi kukanyaga huko. Nilikanyaga huko sijui mwaka gani hata sikumbuki. Na njia yenyewe kwanza nilikuwa hata sijui kwa sababu niliogopa hata kwenda na gari. Kwa sababu nilikuwa sikujui, nikaenda na basi. Tulikuwa na wawili, wewe mwenyewe alikuwa anapafahamu. Yaani nilirudi huko usiku. Kwa hiyo nikaa naiogopa kule, najua ni mbali. Lakini huwezi amini. Hiyo gari sijui Mungu aliipaizaje, sijui alirudisha masaa nyuma, mimi sielewi. Lakini nilijikuta nimefika hapa saa 10 kasoro dakika 20. Nikikwambia kwamba saa 8:30 nilikuwa bado niko Buza, ni kwamba nilikuwa sijaanza safari. Lakini Mungu alinifikisha. So Mungu naye pia anaangalia moyo. Sasa sikuwa na sababu ya kukimbizana kama ningekuwa sijali. Singesema nimetoka kwenye ibada ya kufundisha. Lakini siku yangu ilikuwa lazima iingie katika hema. Na wakati tulikuwa tunaabudu jioni, tulikuwa tujaanza ibada za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikimbizana. Alafu cha ajabu nilipofika hapa na wakuta wale ambao nilikuwa nategemea nitawakuta hemani, wamekaa hapo nje wanapiga story. Kwa nini? Eti mimi sijafika. Mchungaji naye alikuwa ameenda sijui wapi huko kwenye huduma. Ha. Sasa kanisa tujifunze hilo, na mimi nalisema hili ili muweze kujua mwenye kutia moyo ufahamu atie, na mwenye kuweka maanani aweke, na mwenye kutendea kazi atendee. Asiyetaka kutendea atajua mwenyewe. Neno hili mtalisikia siku hiyo likifanya kazi yake la kukuambia kwamba ulisikia. Mbali hata na kwenye kitabu changu kipo, ulishasoma. Nilisema mufanye siku ya Bwana. Wewe mbona ulikuwa ufanye? Unasema kwamba nilikuwa sijui na shughuli zangu, sijui nilikuwa na kitu gani. Itengeneze siku yako ukijua kwamba ni ya ibada. Tengeneza mazingira yako mapema. Mbona unapokuwa na mambo yako na mambo yako ya kazi, unajua kesho unaenda kwenye kazi, nimeitwa kwenye kibarua, unalala saa 3 ili uamke mapema uweze kwenda. Kwa nini kwenye ibada usitengeneze mazingira yako ya muda wako? Ni maamuzi tu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maamuzi ya mtu. Kwa hiyo haya yaweke ndani ya moyo wako, ukijua kabisa kwamba kukosa ibada ni dhambi. Sasa kama ulikuwa hujui, na kama kuna watu ambao sasa hawatii hilo, ni watu waliookoka. Na sisi ambaye ni wana wa Mungu hatuna sababu, hatuna, yani hauna sababu. Utakutana na hizo tiki nyingi. Moja ya vitu ambavyo vitakuzuia usiingie pale, utaangaliwa kabisa, unakuta hapa absent, hapa absent, hapa absent, hapa. Huyu sasa. Kila kitu katika hatua yako inahesabika. Isikilizeni niwaambie, kila nukta ya pumzi yako inapeleka taarifa mbele za Mungu. Na inapeleka taarifa ya nukta hiyo. Usiseme kwamba nilikuwa nimekaa tu hapa sisemi kitu. Itapeleka taarifa ya mawazo yako. Yaani hakuna kitu, yani ni mtu aliyekufa tu ama aliyelala. Na hata aliyelala unakuta wakati huo saa ingine anatembelewa na mapepo ama anatembelewa na roho ya Mungu. Nafsi yake inakuwa iko kazini. Ulimwengu wake wa roho, utu wake wa ndani unakuwa uko kazini. Mwili wake wa roho unakuwa uko kazini. Ni mtu aliyekufa tu ndio ambaye kila nukta na kila dakika yake haihesabiki tena, kwa sababu haiko hewani. Simu kisha izima ina maana haiko hewani, si ndio maana yake? Aha. Ukipiga simu hata ukapigaje hauwezi nipata. Kwa nini? Nimeizima. Kwa hiyo mtu anapokuwa amezimika maisha yake, mawasiliano yanakuwa yamekatika. Lakini ili mradi unakuwa simu yako umewasha kwenye mtandao unasomeka. Amina. Na ndivyo ilivyo. Hivi vitu vyote ambavyo watu wamefanya sasa hivi huku duniani ni kwamba wamechukua teknolojia hiyo kutoka katika ulimwengu wa roho wa Mungu. Yaani wanafikiri shetani aliiba. Ameiba katika ulimwengu wa roho. Techniques zile ama teknolojia ile ya kimungu ndio sasa ameingiza katika utendaji kazi wa mwilini. Kwa hiyo katika utendaji kazi wa rohoni ni kwamba unapokuwa uko hai na umeokoka, I say simu yako iko wazi hapo, na mawasiliano kule kwenye rada zao, wewe uko hewani. Amina. Uko wapi? Uko hewani. So unapokuwa hauna data, ndio hata maagizo yakija, message zikija hazikufikii. Kwa sababu gani? Haujarecharge simu yako.
Na hiyo ndio maisha ya watu wengi ambao wameokoka pia tunayaishi, ambayo tunashindwa kuelewa kwamba unatakiwa urecharge simu yako kama unavyoweka simu yako vocha ili uwe hewani upatikane. Kwa nini tunanunua vocha kwenye simu? Ili mtu akinitafuta anipate. Sasa tunatakiwa kutengeneza hizo rada zetu. Sasa hii inaanza kwenye somo kabisa, maana tulikuwa kwenye maombi. Tulikuwa tumeachia kwenye maombi. Tunaitengeneza rada zetu kwa njia ya maombi ili nini? Tupatikane hewani. Wakati Mungu anatutafuta atupate. Na uwe anakutafuta labda anataka kufanya kitu na wewe ama nini, iwe ni vipi, lakini kwa vyovyote vile, ili mradi simu yako iko hewani, sorry, simu yako iko wazi, umewasha, data zako zinasomeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Data zako zinasomeka na utambue kabisa ya kwamba wewe unapokuwa umeacha kutimiza agizo la Mungu, nazungumzia kuhusu sasa ibada, ina maana kwamba mbele za Mungu umehesabiwa kosa kwa wewe uliyeokoka. Wewe kama hujaokoka hiyo ni shauri yako, kwa sababu hata ukija kanisani haikusaidii kitu mpaka utakapompa Yesu maisha yako. Ni kama umeshampa Yesu maisha yako unahesabika, kwa sababu ulimpa Yesu maisha yako ndio jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima hapo. Kwa hiyo maisha yako yanaanza kuhesabiwa kuanzia hapo, yale unayoyafanya kinyume na unayoyafanya sahihi. So tusije tukafikiri kwamba naweza nikaishi tu mimi anyhow. I say tunahesabiwa. Kila nukta inahesabiwa katika yale mawazo nayo yawaza, maneno nayo yawaza, kwa sababu nisiponena nitakuwa nawaza ama nitakuwa natenda. In one way or another, katika wewe kama mwanadamu, kuna mwili wako una function, nafsi yako ina function, iko kwenye utendaji. Either ni katika maneno kwa maana kwa mwili kutumika, ama ni katika nafsi kwa maana ya mawazo hayo, ama ndani uko kwenye maumivu, ama uko kwenye nini, rada yako inasoma, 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 inasoma. Kwa hiyo unahesabiwa katika hayo. Ndio maana ni muhimu sana. Mimi haya mafundisho ninayofundisha ninatamani kila mmoja anayesikia awe anayatendea kazi. Maana yake ndio safari yetu ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio safari yetu ya mbinguni. Unayatendea kazi, ndio unatoka hatua moja unaenda hatua nyingine, unatoka hatua moja unaenda kwenye hatua nyingine. Kwa sababu safari yetu ya mbinguni itatarajia matendo, yani nikisema matendo mnaweza msinielewe, inatarajia kutendea kazi yale ambayo Bwana anasema nasi aliyotuagiza, kutendea kazi neno kwa lugha fupi. Hiyo ndio safari yetu ya kwenda mbinguni. Sasa kutendea kazi neno ndio hiyo anasema fanya siku ya Bwana, si iko huku? Kwani haiko? Si iko. Nenda kwenye kitabu cha Kutoka sura ile 20 utaikuta. Ni Kutoka Kumbukumbu, Kutoka. Utakuta iko hapo kwamba inakuambia ufanye siku ya Mungu. Sasa fanya siku ya Mungu na sisi watu tuliookoka hatufanyi. Na nishawaambiaga kwamba Mungu hataki excuse. Huwezi kumwambia kwamba sijui ilikuwa ni kitu gani, sijui ilikuwa kitu gani. Umesikia mzee? Umesikia baba? Wewe huwezi kumwambia Mungu kwamba nilikuwa naenda kutafuta pesa ya chakula wakati wa ibada. Umeelewa? Aelewi hiyo lugha. Ulikuwa na muda wa kutosha kabla saa ya ibada, ungeenda kutafuta hela ya chakula. Si ndio? Ehe. Wakati wa ibada mpe yeye nafasi yake. Amina. Mpe Mungu nafasi yake. Amina. Mpeni Mungu nafasi yake ili uhesabiwa haki katika eneo hilo. Kunaweza ukajikuta kwamba nini yako, dira yako inasoma hivi, naende hivi, naende hivi. Kuna maeneo mengine umekaa vizuri na kuna maeneo mengine bado uko chini. Kwa hiyo ukitafutwa katika maeneo hayo unakuta bado uko kwenye sufuri, bado uko kwenye sufuri, bado uko kwenye sufuri. Lakini tujitahidi kama kanisa kwamba hakikisha tengeneza mazingira yako vizuri, usiwe na excuse mbele za Mungu kwa kukosa ibada. Wala usinijie mimi hapo, wala usimjie mchungaji. Mimi sihitaji kukuona, sitaki kuona sura yako, nataka nione matendo yako baada ya neno. Amin. Nataka nione mabadiliko yako baada ya neno. Kwamba kila ambacho Mungu ameweza kutumia mtumishi wake yeyote atakayekuwa amesimama hapa mbele, alafu kisha akakisema, basi sisi tunakipokeaje na tunakitendeaje kazi? Hiyo ndio hiyo. Lakini mtu akifikiria kwamba mimi naenda pale kanisani kwa sababu ya mchungaji, atasema unapoteza muda wako bure. Kwa sababu hautahesabika pia katika hilo, kwa sababu umeshindwa kutenda. Kwa sababu Mungu hahitaji uje hapa kanisani. Nilishasema siku moja kwamba unakuja kanisani, mtu anakupigia simu anasema uko wapi? Niko hapa kanisani. Basi mtu anafikiri ukisema uko kanisani ndio uko busy kweli. Kumbe hamna kitu unachofanya hapa. Unazurazura hata yale ya msingi ambayo yanatakiwa kufanyika hapa kanisani huyafanyi. Huombi, hata kama ni kitu chochote cha kufanyika hapa hakifanyiki. Lakini wewe unasema uko wapi? Niko kanisani. Unafikiri Mungu anakuhesabu kwamba uko kanisani? Hakuhesabu kwamba uko kanisani. Anakuhesabu uko kanisani wakati anakuona unatendea kazi kile ambacho kinafanya wewe uwe hapo. Amina. Unaomba? Uko hapo kanisani unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni la msingi kama kanisa muweze kulielewa. Watu wengine wanatumia maeneo ya kanisa kama matumizi, kwenye matumizi yao ya mazungumzo. Tu wanakuja kukaa kwanza kupiga story.
Yaani nyumba ya Mungu sio ghetto na sio kijiwe cha kusema tu kwamba tunakutania hapo, sio jobless corner. Kwa sababu watu hawana shughuli ya kufanya, kwa hiyo basi sasa tukutane pale kanisa tukae tupige. Ndio niko kanisani bwana. Wewe unafikiri yani watu wakuone kwamba uko kanisani? Hapana. Unafanya nini kanisani? That's the issue. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya nini kanisani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe makini tu katika hilo. Nilikuwa nataka kuzungumzia kufanya siku ya Bwana. Tuwe makini sana kwamba usije ukatafuta excuse iwayo yoyote kwa kukosa kwenye nyumba ya Bwana. Mimi nawasihi hilo kwa sababu tutakutana nayo kule. Mengine hapa hata nikiyasema mtu anaweza nini, ni vile tu kwamba hatuendagi tukarudi. Yaani okay, wengine ndio watu wanaenda tunarudi, wanaenda wanarudi, kwa maana ile ya kwenda kuonyeshwa na kama Mungu anasema na wewe kuhusu vitu fulani. Lakini kwa sababu siku hiyo ikifika, ukishaenda umeenda moja kwa moja, hautarudi hapa kuja kutuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Isipokuwa yule ambaye tumemuona kwenye Biblia, Yesu alitaka awe mfano kuonyesha kule kuzimu kukoje, yule tajiri na Lazaro. Amina. Kwa hiyo jitahidi katika maisha yako yasomeke vizuri mbele za Mungu na yasomeke kwa faida. Usipoteze dakika ulionayo kwa ajili ya vitu visivyofaa. Hilo ni la msingi pia liwe kwako. Na sasa sio kwa ajili ya kuwa kanisani tu, hata ukiwa nyumbani kwako pia bado unafanya nini? Hata ukiwa wapi bado unafanya nini? Kwa sababu katika kila hatua ya maisha yako, kama nilivyosema, kila saa inapogonga ting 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 ting, hesabu inapeleka. Hesabu inapeleka. Na hiyo ndio sababu Mungu aliweka pumzi yake kwa mwanadamu. Kwa sababu hiyo peke yake ndio njia ambayo inayosababisha uhai wa mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu uwepo. Hakuweka hiyo kwa mnyama, kwa sababu mnyama aliwekwa kwa ajili ya sisi, ya kututumikia sisi. Unaona? Lakini sisi ndio tumewekwa kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na nafasi nzuri ya kutoa hesabu zetu vizuri, na hiyo inasema kwamba kila kitu tutakwenda kutoa hesabu zetu ni kwa sababu ya pumzi yake iliyoko ndani yetu, ndio inayotuunganisha katika rada ya kimbingu, tunasomeka kule. Amen. Amen. Basi tunaendelea na somo letu la uhakika wa wokovu, ambao tulikuwa tunaangalia vile vipengele ambavyo yale yatupasao kufanya ama yampasao mtu kufanya akishaokoka, ambacho tuliangalia kipengele cha kwanza kwamba uonyeshe furaha ya Yesu Kristo ulioipokea waziwazi, kwa maana ya kushuhudia na kadhalika. Na tukaangalia nyingine tukasema kwamba uzungumze na Mungu kwa njia ya maombi, yani yani kusema na Mungu. Hilo ilikuwa ni ya tatu. Ya pili ilikuwa kusoma Biblia. Pale nilizungumza sana kuhusiana na Biblia na nikasema kila mtu awe na Biblia. Yaani weka umuhimu wa Biblia, usije ukawa unakuwa na bidii ya kupata hela na kufanya vitu vingine, lakini Biblia hauna habari nayo. Unakuta mtu ameokoka anasema ana uwezo wa kwenda kutafuta pesa ya kula, hana uwezo wa kwenda kutafuta kununua Biblia. So tuliangalia hilo tukaona umuhimu na hiyo la maombi ambalo ni la tatu, na ili la nne, nakumbuka la maombi ndio nilimalizia juzi ile. La nne la ushawishi nililianza lakini sikuweza kulimalizia, ambayo nitalimalizia tu sasa hivi, alafu tuingie katika hatua nyingine ya tano. Na hizi nyingine naona nitaenda haraka haraka niweze kuzimaliza. Ya, zimebaki chache tu niweze kumaliza ili tuingie katika hatua nyingine. Ikiwezekana hata leo niweze kumaliza. Kwa hiyo hatua hiyo ya nne inazungumzia kupinga kila aina ya kishawishi. Kupinga kila aina ya kishawishi, ambapo tukiangalia tunaona jaribu kama jaribu linapomjia mtu, si bado si haijakuwa dhambi, bado sio dhambi kwa mtu huyo aliyejiwa na jaribu, bali mtu anaposhindwa na jaribu ndiyo dhambi. Kwa sababu kushindwa na jaribu, kinachokufanya ama kinachomfanya mtu ashindwe wakati jaribu limekuja ni udhaifu ambao kushindwa kule kunatokana na yeye kushindwa kuvuka. Ni kwamba umeshindwa kuvuka ng'ambo. Kwa hiyo ukishindwa kuvuka ng'ambo, ina maana kile kilichokuwa kimekushikilia basi kimekuweza, ama kile kilichokuwa kimeletwa kwa ajili ya kusimama mbele yako kama jaribu basi kimekushinda. Na ukishindwa na jaribu huwezi vuka ng'ambo ya pili. Hilo sasa ndio tatizo lingine. Jaribu huwa limebebwa ama limefichwa ndani ya ushawishi. Jaribu huwa limefichwa ndani ya ushawishi. Na ule ushawishi unapokuwa kama ushawishi bado unakushawishi, bado wewe haujakuingiza kwenye dhambi, bado uko salama tu.
Kwa sababu shetani hajazuiliwa kutushawishi, bado ana hiyo nafasi na anaweza akaja kwa njia yoyote ile kukushawishi. Kwa hiyo mpaka hapo mtu unakuwa uko salama. Lakini kama nilivyosema kwamba unapofika mahali pa kushindwa sasa na jaribu, hapo ndipo dhambi huwa inaanza kuonekana ama imeonekana kwa mtu huyo, kwa maana kwamba ule ushawishi umeuingiza wewe kwenye utendaji. Sasa unapouingiza ushawishi kwenye utendaji, ina maana kwamba tayari umempa shetani nafasi ambayo haikumstahili, kwamba kile alichokuwa anakushawishi nacho sasa umekihalalisha kiwe halisi kwako. Alichokuwa anakushawishi nacho umekihalalisha kiwe halisi kwako. Alichokuwa anakushawishi nacho basi umekihalalisha kiwe halisi kwako. Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 mstari ni wa 9. Lakini ni hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa anazungumzia mtu mwenye nini? Mwenye mali. Anazungumzia mtu mwenye kitu. Nitachukulia mtu mwenye kitu. Unapokuwa na kitu, maanake ni kwamba shetani ushawishi wake hutokana na vitu ama hutokana na watu. Yaani lazima kuwe na kitu ndipo yeye aweze kuleta ushawishi, kwamba ushawishi wake hupitia vitu ama hupitia watu. Amina. Hiyo ndio system wanaofanya nao kazi, kwamba either ataleta, ameona una mali, kupitia sasa ile mali ataweka vishawishi. Unaona? Either una marafiki, kupitia wale marafiki ataweka vishawishi. Kwa hiyo ni kupitia watu ama kupitia vitu ndipo anapoweka ushawishi ndani ya mtu, na ushawishi ule sasa unamtegemea yule mtu anapokuwa katikati ya hivyo vitu ama katikati ya hao watu atasimamaje? Kwa sababu wengi ndio hao wanajiingiza kwenye kitanzi, na hilo limethibitika sana. Unakuta mtu anapokuwa hana, atakuwa mbele za Mungu kila siku anaomba, mwaminifu kuja kanisani, mwaminifu kuomba, lakini siku Mungu atamfungulia mlango, kuna dalili zitaanza kuonekana za kupunguza kuja kanisani. Sasa shetani tayari anaanza kutumia kile kile ambacho ulichokipata, ulichokuwa unakifungia na kukiomba, anaanza kukitumia hicho hicho kukufunga nacho wewe sasa, kukuingiza mahali pabaya. Kwa hiyo wakati anapoendelea kukushawishi kwako, hiyo inakuwa ni jaribu. Ni kwamba wewe uko karibu kuingia kwenye jaribu, kwa maana kwamba jaribu limesogezwa mbele yako. Sasa katika vile vitu ambavyo uko navyo, umekuwa na marafiki, wale marafiki katika aina yoyote ile ambayo wako nayo, ni wabaya ama ni wazuri, lakini in one way or another shetani atataka kuwatumia, na wakati anapoanza kuwatumia sasa kuleta ushawishi kwako, wakati huo ndio majaribu hayo yanakusogelea. Sasa wewe unapokubaliana na ule ushawishi wake kupitia watu hao, unapokubaliana na ushawishi wake kupitia vitu hivyo, sasa kwako ndio hugeuka kuwa dhambi. Yaani ile jaribu sasa linakuwa limefanya nini? Limekuangusha. Na jaribu likisha kuangusha, tayari unakuwa umeingia kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu utatenda yale ambayo hayakukupasa kuyatenda. Kwa mfano, kama ni mali, nichukue tu katika mstari huo huo. Kama ni mali, nimefunga na kuomba nipate kazi, na Mungu amekuwa mwaminifu, amenipa kazi. Na aliponipa kazi, kabla sijapata kazi, nilikuwa mwaminifu kwamba nilikuwa kweli naombaomba ama nilikuwa nafanya vibarua, lakini nikipata hata 5,000 nilikuwa mwaminifu, naenda kupeleka fungu la 10 500 kanisani. Napanda ngazi, naenda tena hivyo hivyo. Kwa hali yoyote ile nilikuwa nakuwa mwaminifu kwake Mungu. Lakini sasa leo akaja akanipa kazi. Amenipa kazi, napata 100,000 mathalan. Kwa sababu ushapata kazi, Sasa shetani anaanza kufungua macho yako uone hali ulio nayo. Wakati ule unapata 5,000 ulikuwa huoni hali ulionayo. Ulimuona Mungu ukasimama kwenye uaminifu. Sasa shetani anayafungua macho yako uone hali ulionayo, akitumia mazingira yako ya kazi, hali ya watu waliokuzunguka na kazi ama pesa ambazo unazozipata. Anatumiaje mazingira ya kazi? Sasa wewe unakuta unapokuwa pale kazini, kwa sababu umetoka katika maisha duni, hali yako ya kuvaa inakuwa tofauti na kwa nini duni. Na pale sasa umeingia unakuta watu wana maisha yao pale. Na wengine wameiba humo humo kazini, wengine ndio wanaendelea kuiba kazini, wengine wana maisha yao ya nje, kama ni wasichana wana maboyfriend wao, wengine kama wana waume za watu wamewakamata. Yaani kila mmoja ana staili yake ya maisha hapa, ambapo umekutana na watu ambao hawajaokoka wengine pale. Kwa hiyo kila mmoja ana vyanzo vyake vya kupata pesa. Kwa hiyo unashangaa, unakuta mtu anavaa vitu very expensive. Sasa mbona mshahara tulipo wote unafanana, lakini mbona ukiangalia vitu unaona wanafanyaje mpaka wanapata namna hii? Sasa shetani ameyafungua macho yako hapo sasa. Ni jaribu sasa linakuotea mlangoni. Ameyafungua macho yako sasa kupitia watu, kupitia mazingira, kupitia na hali. Alafu sasa anakuwekea sasa, anaianika ile mshahara wako pale mbele. 100,000. Nimemuona huyu dada amevaa gauni linauzwa kule Kariakoo 60,000. Sasa mimi nikienda kununua gauni ile 60,000 ama linalofanana na ile 60,000 ama hata gauni la 50,000 ili niweze kufanana fanana na yeye la 40,000, chumba nakaa nalipa 20,000. Tayari nishatumia hapo 70,000 ama 80,000. Nakula nini mpaka mwisho wa mwezi? Sasa wenzako hao hawana bajeti ya chakula, wana maboyfriend. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana njia zao za kupata pesa. Na wengine kama ni vijana kama nini, wana namna zao wanazoiba hapo kazini ama kwa vyovyote vile, kwa namna moja ama nyingine. Siku hizi hata vijana wenyewe pia wanatafutaga wamama watu wazima, wanalelewa na wao wamegeuzwa na wao pia kulelewa kama vile wadogo wanatafuta wababa watu wazima, au vijana wadogo wanatafuta wamama watu wazima wao wale. Sasa unakuta kuna vurugu mechi ya maisha hapo katikati ambayo ndio shetani ameshayatengeneza ili kujenga ushawishi kwa mtu anayetembea na Mungu. Kwa hiyo mtu huyu aliyeokoka sasa, 100,000 hiyo unahesabu, unasema sasa mimi nikishatoa hizi 80,000, 20,000 ndo nafanyaje sasa? Anakufungulia macho kabisa, unaona wenzako pale saa 6 hawaendagi mahali, mtu anaagiza tu, kuna wale wanaopikaga kula huko wanapeleka kwenye maofisi, ama wale wana mahoteli yao huko vibanda vyao vya chips, chips mayai, sio chips kuku. Kwa unasema sasa mimi hapa naweza nika-afford tu chips kavu 1500 sijui ama 1000. Wenzako unaona mtu anaagiza chips kuku robo, chips kuku robo shilingi ngapi? 5000. Sasa mimi 20,000 hii ni kila 5000 leo, kesho kwanza hata nyumbani yenyewe jioni nitakula. Si siku mbili hamna pesa hapo. Bado nahitaji nauli ya kuja kazini. Kichwa inazunguka katika mazingira ya aina hiyo. Kichwa inazunguka katika hali za namna hiyo. Na kichwa inazunguka kulingana na ile hela. Ile hela sasa ukianza kuitazama hivi, fungu ya 10 tena haina nafasi hapo. Lakini kwenye 5000 fungu la 10 ilikuwa na nafasi. Sio kama anajifundisha mtu hapa kitu. Ehe. Kwenye 5000 ulikuwa ukipata kibarua, fungu la 10 ilikuwa inapatikana pale. Tena kwa moyo mweupe, tena hata hutaki hata kusikia nini, yani wewe iko hapa. Lakini 100,000 kwa sababu macho yashafunguliwa, ushawishi ulishaletwa mbele yako. Vitu vimeshaandaliwa hapo mbele vya kukufanya wewe uweze kuanza kumkosea Mungu na ukae mbali na Mungu. Pole pole nakutoa. Unasema sasa hapa laki yenyewe ndio hiyo. Nitoe fungu la 10, 10,000 tayari zimebaki 90. Nitoe kodi ya nyumba 20,000, zimebaki elfu ngapi sijui 70,000. 70,000 ndio kama hivyo, nitoe nauli haya, labda sijui nitembee ama wacha niweke 30,000 nabaki na 40,000. Sasa 40,000 kwenye navaa nini mimi? Nitafanya nini? Nitakuja kazini namna hii, wenzangu wako smart. Pale tayari kichwa chako inaanza kuhama, unaanza kuiba, unasema mwisho wa mwezi bwana, mwisho wa mwezi sitatoa fungu la 10. Mimi ndio nimeanza kazi. Ngoja kwanza nianze kutengeneza mazingira yangu, angalau hata na mimi nionekane, maana sana natia aibu katikati ya wenzangu. Unajisemea moyoni. Hilo ni jaribu bado liko mbele yako. Kwa hiyo sasa utakapoingia kwenye kuanza kutumia, yani kwenye yale matumizi sasa utakayoyabadilisha, hapo ndio dhambi inaanzia hapo. Sijui kama namfundisha mtu hapa. Nilipokuwa kwenye somo hili la uchambuzi wa vitabu, sijui ni somo gani, sikumbuki ni wiki iliyopita ama ni lini, Nikafika mahali nikasema, unaweza watu ukiwa na ufahamu unaweza ukaishi na 50,000 ama 30,000 mpaka mwisho wa mwezi. Na mtu anaweza asinielewe nasema hivyo kwa namna gani, lakini mimi nimeishi hivyo. Kwa hiyo mimi sifundishi nadharia, nafundisha kitu ambacho na mimi nilishapita hapo. Kwa nini Mungu aliniwezesha nipite hapo nivuke ili nimsaidie yule ambaye anaweza akakamatiwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema kipindi hicho nilikuwa mimi nimezoea, sasa huko nyuma sasa nilikuwa nimezoea, mimi nilikuwa sina hata bajeti ya chakula kwa sababu hela nilizokuwa nazo zilikuwa ni nyingi zinapita bajeti. Yaani nina hela kiasi ambacho mume anafanya kazi, mimi nafanya biashara, kila mwezi nikienda zangu Ulaya nikirudi nina milioni 2, milioni 3, milioni 4. Chakula sasa tukuanga, watoto wako boarding school, chakula niko mwenyewe tu na mume wangu. Hatuwezi kula hata 500,000 kwa mwezi. Labda kama tutakuwa tunazurura kutoka, na hiyo ndio sasa outings zinakuwa nyingi, twende tukale mjini, twende tukale mjini, vyakula vya 50,000 vya 1000. Kwa hiyo nilikuwa sina budget. Siku Mungu aliigeuza meza, miguu ikaangalia juu, kichwa ikaangalia chini, ndio niliijua budget. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nilielewa budget ni kitu gani, kwa sababu alifunga ile milango yote. Wakati huo sasa ndio kwenye mapito yangu ya utumishi, alifunga ile milango yote yote, kila kitu. Bwana yuko kazini, mimi sasa biashara hakuna tena, hakuna chochote, hakuna mahali unapata tena hata shilingi moja, hata ndio uipangie budget. Sasa kafika mahali akapata kazi, Mr. akapata kazi mahali, yeye alikuwa ni mhasibu, ili kampuni fulani awafanyie mahesabu yao na nini. Wakamwambia hela kidogo mwisho wa mwezi. Nikasema du, sio ningesema basi hata 500,000 jamani. Kwa sababu mimi nilikuwa na hapo nawaza nini bajeti yangu ya zamani, yani kule nyuma angalau 500,000 naweza hata nisipopanga budget, lakini nitakula, sitahangaika na chakula. Ile ilikuwa ni kidogo. Sasa unaipangiaje budget? Hapo ndo nikajifunza. Nakumbuka hiyo siku ya kwanza, na nimeeleza kwenye kile kitabu, nilikaa kitandani alivyopata huo mshahara wa kwanza sasa, kwamba sasa hautumiki huo mshahara pasipo kuupangia budget, la sivyo kesho yake hatutakuwa na chakula. Nikienda kama nilivyokuwa naenda kule, nilikaa hapo kitandani mwenyewe, nikachukua kitabu, karatasi, kalamu, nikaanza mafungu ya nyanya. Wakati huo sasa hivi ndio wanafuta mafungu ya nyanya shilingi 500, ndio wanaanzia hapo. Kipindi hicho fungu la nyanya ile la 500 lilikuwa linauzwa 200. Vitunguu 200. Vitunguu hata shilingi 50 ulikuwa unapata fungu. Nikakaa chini. Nikasema fungu la nyanya la shilingi 200 nitapata nyanya 4, wanaweka 3 chini alafu moja wanaipandisha pale juu. Na vitunguu hali kadhalika. Kwa hiyo ni 500 nitapata fungu la nyanya, nitapata fungu la vitunguu. Sihitaji kutumia fungu la nyanya lote kwa siku moja. Japo wakati hizo nyuma nilikuwa natumia hata mafungu mawili. Napikia. Kutengeze mchuzi unakuwa mzuri. Sasa hapo nasema naona kwamba fungu moja silihitaji tena. Aha. Na kusema na wewe habari ya kuepuka vishawishi. Tunazungumza habari ya majaribu hapa. Nikasema fungu, maana sio usifikiri utaepuka kishawishi hivi hivi. Hapana. Yaani kuna hali fulani ambayo ni ya kuitendea kazi. Lazima uitendee kazi. Sio kwa sababu utaomba tu Bwana niepushe majaribu, niepushe majaribu, hapana. Lazima uchukue hatua wewe. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ambayo nilichukua mimi. Nikachukua nikasema hizi nyanya 4 hizi, moja nitaikata nusu ndio nitaitumia siku moja. Kwa hiyo kwa hizi nyanya 4 zitanitosha kwa siku 8. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mpaka Jumatatu. Kwa hiyo nikajiwekea wiki 4 nahitaji nyanya za shilingi 2000 ndio niweze kula mwezi mzima. Wewe unaweza fanya hivyo wewe? Wewe unaweza? Wewe unaweza? Sasa usinishangae, mimi nilifanya. Ndio maana mimi nasema, mkinisikia mimi nahubiri hapa kwa nguvu nikisema inawezekana. Ninafahamu kwamba inawezekana kwa sababu once Mungu alinipitishaga hapo ili ni anivushe na akanipa hiyo hekima ili anivushe niweze sasa leo kuwasaidia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema, nikapiga budget yangu, niko hapo na karatasi, nikasema tomato kwa mwezi huu mzima nahitaji 2000. Na hiyo budget haibadiliki, yani hata akaja mgeni nyanya itatumika nusu ile ile. Hapo panahitaji nini? Nidhamu. Amen. Kuchukua hatua, utendee kazi na uwe na nidhamu katika kutendea kazi. Huwezi kuomba tu kwamba Bwana niepushe na majaribu alafu ukashindwa kutendea kazi hizo hatua ambazo zinazokuzungukia, alafu kisha ukashindwa kuwa na nidhamu hapo. Ndio maana watu tunaomba lakini tunaanguka. Amen. Nikaweka hiyo vitunguu navyo nikavitendia kazi hivyo hivyo. Tunakuja kwenye chakula sasa. Si unaona hapo katika hiyo hela Bajeti ya fungu la 10 nishaiweka 20,000. Nyanya yangu nahitaji 2,000. Na vitunguu vyangu nahitaji 2,000. Haya, nakuja sasa kama ni mboga za majani ama samaki. Mimi nilikuwa sinunuagi samaki za kukaanga barabarani, wakati hizo nilizila tena sana, tena vile vidogo vidogo. Nanunua vile vya fungu. Unawekewa fungu hapo samaki kama watano. Unaambiwa samaki ni 300 ama ni shilingi 500. Hao samaki watano sitawala kwa siku moja. Hao ni samaki wa kuliwa siku tatu. Haleluya. Na sikushikwa na kwashako kwa sababu neema Mungu iliendelea kunilinda. Nilikula kwa miezi kadhaa. Yaani hicho kilikuwa ni kile kipindi ambacho Elia alikuwa amewekwa, amepelekwa pale kwenye kile kijito akilishwa na kunguru. Hicho ndio kilikuwa kipindi changu mimi sasa kwa historia yangu ya utumishi. Lakini nikavuka pale na ushawishi sikuupata. Kwa sababu gani? Fungu la 10 la Mungu nililitoa. Kwa hiyo hakuna mazingira wala hali niliyokuwa nayo iliyonizuilia mimi nikatengana na Mungu katika fungu la 10. Tena kwangu ikawa ni afadhali hapo, maana hata wakati nilipokuwa nazo nyingi, tena wakati alikuwa anamuibia Mungu. Kwa hiyo hapo akanifundisha nikawa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikafanya hivyo, nikajikuta kwamba kwa mwezi mzima nahitaji 50,000 tu ili tuweze kula. Tena ni nyingi. Unanunua mahindi ya makande hapo, napika sufuria, tuko sisi watu wawili, napika sufuria hapo kubwa. Haya makande hayo yataliwa siku ngapi? Kazi nikupasha moto tu na chai ya rangi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sikulala njaa, nilikula. Amin. Leo mtu anapata hela 100,000 bado anasema haimtoshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikayatengeneza hayo mazingira na nikaweza kushinda vishawishi. Chakula kikawa kinapatikana, mchele twaupika, tutapika na mafuta, ndio tunakunywa na chai ama natafuta viazi. Kwa mfano kama sasa hivi unapata viazi hivi, viazi vitamu ama muhogo ama nini, nachemsha nakula. Kwa hiyo nikaishi, sikuruhusu mazingira yaweze kunitoa kwa Mungu, sikuruhusu chochote. Kwa hiyo ile hela ndio hiyo sana na kusema kwamba hata kama mtu ni shilingi 50,000 bado unaweza ukaishi nayo. Kwenye kitabu cha Ufahamu wakati nikitoa uchambuzi nilifanya hiyo budget, katafuta hiyo sehemu huko YouTube utaipata. Hapo nilifanyia mfano wa 50,000. Nikasema mtu anaweza akaishi na 50,000 kwa mwezi mzima. Anaweza. Ndio maana mimi naweza nikapata hela yote mimi naipeleka kwa Mungu. Mimi najua tu kwamba kuna elfu ngapi, kuna 40,000 hapo, yeye atanisukuma. Itanipeleka. Sina shida. Sina kabisa. Kwa sababu najua itaenda. Ukiweza kuvishinda vishawishi, ng'ambo ya pili unaingia. Lakini ukishindwa kwenye ushawishi, sasa ndio dhambi ndio inaangukia pale. Sasa mimi wakati huo ningesema kwamba mimi mwenyewe nahitaji hizo hela bwana, kwani nani atajua? Lakini ile sasa ilikuwa tunapozungumzia jaribu ni kati yako wewe na Mungu. Kwa sababu wakati huo haya yanayoendelea kule ndani katika ushawishi hakuna mtu anajua. Ile unapoingia kwenye utendaji ndio mtu watatu anaanza kuona. Lakini tokea hapo mwanzo na ushawishi na nini vinapotokea ni kati yako wewe na Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unatakiwa ushinde hivyo vishawishi hivyo ambavyo bado havijaingia kwenye kuonekana. Na sijui kama kuna mtu ananielewa ninaposema hivi. Wakati kuna yale mashindano yako ndani bado ya kukuingiza wewe kwenye utendaji, hapo ndipo unatakiwa kupashinda, ndio utakuwa umeshinda jaribu. Kushinda jaribu sio ukishaingia ndani. Ukishaingia ndani pale, ukiingia kwenye yale maji kuogelea, hiyo ni issue nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapolishinda lile jaribu, basi unakuwa na uwezo wa kusogea upande wa pili.